Majina yangu naitwa Mheshimiwa Victoria Gerard Mapesa, ni diwani viti maalum kutoka kata ya Silali anayewakilisha tarafa ya Inchugu, tarafa yenye kata 7. Ninao uwezo wa kuzunguka katika kata hizo 7 nikisaidiana na waheshimiwa madiwani wa kata ili kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ili kuweza kutekeleza majukumu mliotutuma. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu wananchi wa kata ya Silali, tuliweza kusimama katika viwanja hivi kuomba kula za Chama cha Mapinduzi. Tulisimama mbele yenu tukaomba kula za madiwani wa kata, ambazo kula hizo mliwapa kula za kutosha na hatimaye tukaweza kupatikana madiwani wa viti maalum, nikiwemo na mimi mtoto wenu, dada yenu. Lakini kwa namna ya pekee kabisa tulisimama katika viwanja hivi tukaomba kula za Mheshimiwa mbunge Mwita Wetala Mwikwabe, na kula hizo mliweza kutupa na akapata ushindi wa kishindo. Lakini zaidi ya yote, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mlituwezesha, mkamwezesha Mama Samia kupata kula za ushindi, ambaye sasa ni mwanamke wa kwanza kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Wetala oye! Mheshimiwa Sagala Nyabikwi oye! Mheshimiwa Nyabikwi, bomba si bomba! Ndugu zangu wananchi wa kata ya Silali, kwa nafasi yangu kama diwani wa viti maalum niliweza kupata nafasi ya umakamu mwenyekiti katika halmashauri yetu. Yapo mambo mengi niliyoweza kuyafanya kwa kushirikiana na madiwani wa kata kama diwani wa viti maalum, kuzunguka katika kata zote na kusupport, kusaidia, kuomba hiyo miradi ambayo leo sasa imepamba kata ya Silali kama maua. Hapo vipi? Naomba niseme machache ili niweze kumwachia mwenye kata yake ili aweze kuja kuongea na nyinyi, nisimpunguzie muda. Mimi kama mama nilisimama nikasema katika halmashauri yetu kuna pesa zinazopatikana ambayo ni mikopo inapatikana kwa makundi maalum. Makundi hayo ni makundi ya akina mama, kundi la kwanza hilo. Kundi la pili ni kundi la walemavu, na kundi la tatu ni kundi la vijana. Kwa sababu mliweza kuunganisha mafiga matatu, tumeingia katika kipindi chetu kwa kata ya Silali tumeweza kufanikisha vikundi vyetu 48 kupata mikopo ambayo haina riba. Hapo vipi? Piga vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi.
Jembe ni jembe.
Vikundi hivyo vina jumla ya shilingi milioni 552. Mwenye masikio na asikie. Kazi imefanyika, akina mama, vijana na makundi ya walemavu wamejikwamua kiuchumi kwenye familia zao. Lakini kwa mikopo hiyo katika halmashauri yetu ya Tarime vijijini, kata ya Silali tumeongoza kuwa na vikundi vingi vyenye pesa nyingi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Sagala Nyabikwi. Tumpigie makofi Mheshimiwa Mwita Wetala. Tumpigie makofi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, katika viwanja hivi na viwanja vingine tulivyoweza kusimama tukiomba kula, mimi kama mama Familia. Mama kama mama, kama baba ameenda kutafuta, yeye ndio kila kitu nyumbani. Lakini shughuli za mama ili ziweze kuenda vizuri nyumbani, lazima mama awe na maji karibu. Mpaka sasa kata nzima ya Sirari maji yanapatikana. Maji yanapatikana, mwenye kuhitaji maji yanatumia. Hata wale wenzetu watoto wa kambo wanayatumia, walishindwa lakini tumewawezesha. Kutokana na mradi uliopatikana katika kata yetu, mradi ambao umeweza kugharimu milioni 470, ulimshawishi mradi huo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akaweza kutupa mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Sirari, kwa umoja wetu sisi kama madiwani tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa jengo la X-ray pamoja na jengo la kufulia. Baada ya jengo hilo kukamilika, Mama Samia akasema wananchi wa kata ya Sirari, wananchi wa tarafa ya Inchugu wanastahili waletewe mashine ya X-ray ili waweze kupata huduma hii katika kata yao. Hapo vipi? Huduma hii watu tuliitafuta nje ya kata yetu ya Sirari. Huduma hii tuliitafuta ndani ya nchi yetu Tarime mji. Lakini pia huduma ya X-ray tuliweza kuitafuta kwa gharama nje ya nchi upande wa Kenya. Lakini sasa hivi huduma hii inapatikana katika kituo chetu cha kata ya Sirari. Naomba tujipongeze na mwapongeze madiwani wenu wakisaidiana na mbunge kuweza kuyatekeleza haya. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Sirari, tulivyoingia katika uongozi wetu, kwa sababu tuliwaomba kula na kula mkatupa, tuliwaahidi kutokana na mlundikano wa watoto wetu Sirari Sekondari kwamba kwa umoja wetu mkiunganisha mafiga matatu tutafanikisha kujenga shule mpya ya sekondari ili kupunguza wingi wa watoto waliokuwepo Sirari Sekondari. Na leo tunatamka hadharani, ambaye alikuwa hajui aweze kujua, na kama hawapo hapa mwapelekee salamu zao. Tumetekeleza kwa kishindo, tuna shule ya sekondari mpya ambayo ni Bukila Sekondari, na sasa watoto wetu wanaendelea kupata elimu bure ya Mama Samia. Hapo vipi? Wataisoma namba. Lakini baada ya kujua kwamba watoto wetu wamepata shule, watoto hao watapata elimu kutoka kwa walimu. Vile vile tumeweza kupokea pesa shilingi milioni 100 kama mapato ya ndani, na sasa ujenzi unaendelea wa nyumba mbili za walimu. Kuna mwenyekiti amesimama hapa, mwenyekiti wa tawi langu ambaye ananilea, ambaye ananifunda, ambaye amenitengeneza naweza kuyasema haya ninayoyasema leo, kwamba viongozi hao walioko madarakani wameweza kufanikisha operation Ondoa Giza Sirari. Operation Ondoa Giza Sirari. Lakini kwa kutambua uwepo wa kina mama katika soko la Sirari, vile vile tumeweza kufanikisha zoezi ya kuweka mwanga. Sasa hivi ukiingia sokoni usiku ni kama mchana, saa 1 saa 2 akina mama wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Akina mama vigelegele. Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Imetosha. Imetosha, naomba niwaachie wazo la leo. Natuma ujumbe. Ukikosa nafasi ya uongozi, tulia. Subiri maendeleo. Acha tufanye ambao tuna nafasi. Mwenye macho haambiwi tazama. Msiwapotoshe wananchi. Acheni siasa za malumbano. Hapo vipi? Hapo vipi?
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never. Moregas English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la saba mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.